Yeah, welcome back again to the TV. Kenyans, mambo imechemka. Ni kama Boni Khalwale ameweza kuweka politics kwa roho kabisa, my people. Today, he has revealed why he did not allow Mr. Excellency William Samoei Ruto kuweza kustep pale hivyo kwa burial ya bibi yake. As we all know, bibi ya Boni Khalwale aliweza kucollapse, my people, and it's so sad akaweza kuaga dunia, my people, lakini ni hali ya dunia, au sio, my people? And so today ameweza kureveal the real reason why Mr. Excellency William Samoei Ruto angeweza kufika pale burial, my people. Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuwa amepiga simu akamuuliza kama aweze kukuja pale burial wakiwa na kina Wetangula na kina Mudavadi, watu wenzao, bora washibe au hawana shida, my people. And so Boni Khalwale akaweza kukataa hiyo maneno na akakataa kabisa, my people. Kwa sababu gani? Wakenya wameweza kushangaa sana because of this reason. Before you continue, subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Acha tutazame hii video in order tuweze kuelewa what is happening, au sio? Yeah.
Nimetuma hapo Wetangula. Wetangula akaja na yule mwanaume mwenye huwa anauza mbolea ya mawe, akaja na Tindi Mwale, akaja na Fredi Ikana, wakasema wanakuja kunifariji. Walipata kama boma yangu imejaa, waliingia kwa kitu ngumu, kwa sababu walijaribu kusema in Kakamega kwamba unajua sisi tuko mrengo yetu ni two term na kina Khalwale wana bana baba bolere sisi ni Sifuna sisi baruli yangu ametukata po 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 abalati bana beru bana beru. William Ruto asked me to send coordinates. Nataka hii ionekane vizuri, ndio ndege yake itue. Nikamwambia kupitia karani yake Faruku kwamba Mr. President, mtu kama umefiwa uulizwi kama mtu anataka kuja kukufariji, lakini wewe nakuomba vile mlibeba milioni 5 kupeleka Moranda kuchanganya watoto wetu, alafu watoto wakakataa, wakasema pesa ya kununua shamba mulimi kuwabina, mulimi kuwabina. Thank you. Nilimwambia kwamba kwa sababu ya hiyo kitendo nataka matanga ya bibi yangu, mama ya watoto wangu, iwe as nice as this. Mr. President, don't come to Malinya. We are so underrated. I don't understand. Even some of them, when they say they are educated, that they have degrees and they are called doctors, huwa najiuliza kama wangesoma kama the son of the Chang'a brewer of Malinya, Dr. Boni Khalwale, bali babola khunabule tsingubu khulera khubaha mirembe. Asanteni sana Mheshimiwa Osotsi. Vihiga and Kakamega is one thing. Musalia is confused. Wetangula is lost. Oparanya ameshikwa mateka kwa sababu ya pesa yenye aliiba akiwa katika county government ya Kakamega. Didmus Barasa ameshikwa mateka kwa sababu ameua kijana hapa Kakamega akiwacha president ndani. Bamuruli Shinyalu. Fred Ikana wayita wauba mapesa kabandu mu pyramid scheme, wameshika yeye nakhola khutsa ngwe bachemere bakulitse khaleme bakulitse rutuka. Those are not our leaders. Our leaders are heroes like Osotsi, who shed blood because he wanted to say Raila used to sleep in Kakamega, nobody used to touch him. Na akasema yeye atalala Kisumu vile Raila alikuwa analala Kakamega, hakuna mtu atamkuza. Wakapiga Osotsi, Osotsi stay the course. Hata nikitoa hii kofia Osotsi, utaona alama yenye mimi nilikatwa kwa sababu ya kura. It's not easy. Nzinyanzi kabisa. May my wife go to heaven. Van Beru, my wife was nice. She was quiet. You would not notice her, but you would notice her food. Alikuwa anachukua gari once in 2 weeks, I tell you, anaenda Kakamega kichinjoni, anachukua vichwa mbili ya mbuzi, anakuja nyumbani, alafu wakati ninakula breakfast naona soup yenye imesongwa vizuri sana kama Masai ndio ninatumia. I am going to miss that soup. But fortunately for me, Flavia Sinjra, Flavia, songa hapa mbele ya waheshimiwa. That was my wife. She knows how to cook like the mother. Ninzia ishinyalu namenye nimbore miani kia bana beru naibula bakhana mwitse mukulikho chiza tawe chiara bakhana baje. Mwenye Edwin, this girl, she was the top student here at Malinya Primary School. She was the top student at Alliance Girls. And she went to the School of Economics at the University of Nairobi. Amemaliza mtihani, but because she stopped Kenya Breweries, kabla afanye graduation this year, tayari imemchukua, imemwajiri. Mukhali urenzera huyo, nimubukula ni shena huyo. Flavia, go and sit down. Finally, nataka kuambia akina